Sasa tuko nakatakata mamashini tu ziko nakatakata. Ndio tu ukitaka nyama ya kuchoma, ukitaka kila kitu. Ukuya hapa takuonesha mahali ya kuuza. Inaomba kujua kusave. Uleuze ng'ombe mbuzi moja ya $300. Unachangia ng'ombe watu wawili. Apre vile mnakabulana. Nawaza hii ng'ombe itakuwa sasa vile mbuzi tano itaenea. Hii kwa mkono tu wenyewe, hii mkono wenyewe hii inakaribia mbuzi. Hii mkono wenyewe tu, mkono peke. Hapa mko direct na Bwato TV. Kwa nawaonesha namna ya kuuza ng'ombe Umarekani. Umarekani kila kitu kiko. Ile mashine ya kukata pale kuna kata tu. Nafasi mama matata kutia vidole naenda. Donc ni vitu mama matata sana. Ni vitu mama matata. Leo ilikuwa sikukuu ya kwenda kwa abattoir, kwenda kuchinja ng'ombe. Leo ilikuwa sikukuu ya kwenda kuchinja ng'ombe. Leo ni sikukuu ya kuchinja ng'ombe. Ndio vile. Ndio vile Bwato TV en direct na USA kuonyesha namna gani ya kukatakata. Nawaza huyu jamaa alikuwa anamuongelesha hapa. Alikuwa anamuongelesha ongelesha. Na hii fasi ya kufasha kuongelesha mtu juu vidole inaweza kukatika hapo. Ndio vile. Hapo ukitaka taa mabata iko na makuku. Mabata iko hapa na makuku iko hapa. Mabata iko hapa. Makuku iko. Bambia Bwato TV atawaonesha kila kitu. Mabata na makuku iko. Hata hapa pia mang'ombe ingine iko kule mbali kwa mbali. Ngani kokote zungu niwaoneshe. Uza ng'ombe kwa 600 700, kisha mugawe watu wawili, mutapata nyama nyingi sana, utakula hata miezi minne mitano. Pale ya kuuza mbuzi moja ya 300 350. Naomba unauza ng'ombe moya selo shauri ya Bwato TV. Bwato TV tuliwaambia atabaonesha kila kitu namna gani ya kusave. Asante sana. Nawapenda sana. Hapa ni kwa abattoir. Naona vitu yote hapa, makuku, mabata iko pale. Naenda pia kubaonesha tena huku. Huyu ni Michelle Menge kwa kamera. Michelle Menge kwa kamera. Sasa ule mbuzi mkubwa ule ni makatre sa. Huyu mbuzi mkubwa kwa hapa. Huyu akikuwa hela kidogo ni 400 huyu. Huyu kwasa. Ule diko leo na mapembe pale akikuwa kidogo ni 250 300. Ule mwingine wakuinukia pale. Unaona mabea mambuzi huku. Bwato TV kitu yenye kwa direct. Jua kuna faida kwa bavichika. Naomba baoneshe kisi. Ndio hivyo. Mzungu huko kama anajikata vidola tujue na hiyo mashini hiyo. Iko nakatia Bwato TV nyama yake ya ng'ombe atakula leo. Kama najikata vidole sijue. Ndio vile Bwato TV. Naona makuku mazuri sana na mabata mazuri. Bata nzuri nzuri kwa hapa na kuku nzuri unakuja mayai kila kitu. Tema kuku fresh, bata fresh kwa hapa. Asante sana, nawapenda. Bye bye.